Hii ni Roundabout ya Mjini FM, tunarejea hapa na leo tuna surprise kutokea NMB Bank. Utakuja kujua hapa Ugeni wa moto kabisa kutoka National Microfinance Bank.
Tuna ugeni moto kabisa. NMB. Leo karibu yako iko hapa.
Kwa hiyo imetukaribia.
Karibu yako.
92.5 Roundabout ya Mjini FM. Just in case Nelly na Frank Kashonde utakuja kujua tuko na nani ndani ya Roundabout ya Mjini FM 92.5 Wivu.
Yeah.
Tunarejea.
Wivu.
Aha.
Ujasiri tajiri wa mashahiri na flow za K Tori, yani the top of raps elite. Unasikiliza Mjini FM 92.5, kwetu ni kwako.
92.5 Mjini FM, Kizimkazi inasikiliza.
Roundabout. Roundabout.
92.5 Mjini FM, Kinondoni inasikiliza.
Roundabout. Roundabout.
Plascon ni rangi nambari moja Tanzania. Ni rangi yenye ubora wa hali ya juu na ni rangi inayoendana na nyakati. Rangi zetu zinapendezesha, zinavutia, zinafutika, zinaosheka na zinalinda.
Plascon Vinyl Seal kwa kuta zako za ndani.
Plascon Plascryl Paints kwa ajili ya gari yako.
Plascon Wood Care kwa samani zako.
Plascon Anti Mosquito kwa ulinzi wa familia yako.
Plascon WeatherGuard kwa ulinzi wa nje wa nyumba yako.
Plascon Roof Paint kwa ajili ya bati lako.
Plascon tunamthamini mteja. Mteja kwetu ni namba moja. Tunatoa ushauri wa namna ya kuchagua na kutumia rangi zetu.
Plascon ni zaidi ya rangi. Plascon, color your world.
92.5 Mjini FM Zanzibar. 92.5 Mjini FM Dar es Salaam. Roundabout. Roundabout.
Ai, msimu wa kuvimba na tembea kana nyata, msimu wa batabata, jirani tumekupata.
Lipa kwa NMB, Master Card, Faster Online Tap Chanja.
Ni balaa nakwambia, Master Bata aminia, huku tembo huku simba, mikumi tumeipania.
Au tushuke Ngorongoro, wanyama ni zaidi ya 100. Pia njia ya Dubai kwa ngamia ipo clear.
Ai, kipendacho roho ni mapene, pochi nene, mashopping kibao ndo usiseme, mambo yote.
Ushindi nje nje, jimegee fungu lako la zaidi ya milioni 400, kazi kwako.
Ayo master, master, master. NMB na msimu wa bata.
Hakuna kitu kinasema msimu wa bata kama nafasi ya kushinda pesa taslim, kulipiwa ada ya shule, kufanyiwa shopping au kutalii na mwenza wako Mikumi, Ngorongoro na Dubai. Simple, fanya malipo na NMB Mastercard.
Master Bata. Faza maza kaka dada, hachu mtu hapa.
NMB Bank, karibu yako.
Hivi wewe kila senti unapata unakimbiza kuficha NMB, una nini lakini? Ukipata tu ushakimbilia NMB wakala kuweka, ukipata tu ushakimbilia tawini kuweka, yaani hata kutumia kwenye simu sekunde hiyo hiyo unamishia kwenda NMB. Nini?
We naye porojo tu mipango mi naweka NMB kwanza, usalama wa pesa zangu, kuna mikopo nafuu na hadi napata bima, sijui unanielewa. Kisha nafanya miamala na malipo kiurahisi na salama popote wakati wowote na NMB mkononi. Na huu ndo mwaka wa kujipata, maana kuna mamilioni na zawadi kibao yananisubiri. Naweza ibuka na milioni 100 fainali. Asa we Zuba, nshakupa.
Bonge la mpango, mchongo ndio huu. Milioni 150 na mizawadi juu.
Weka zaidi upate nafasi zaidi. Zawadi ni nyingi kila wiki, kila mwezi. Pesa ni mamilioni kwa malaki, pembejeo, samani, majokofu bora, TV. Umesikia mchongo bingwa fainali milioni 100 zote zake, wala hata hagawani. Acha na porojo basi, tembea na hii.
Bonge la mpango, mchongo ndio huu.
NMB Bank, karibu yako.
Roundabout. Roundabout.
Unasikiliza 92.5 Mjini FM.
Mjini FM.
Business News.
Mazingira yakuwa hivi, lakini sasa hivi nimekuta bonge la environment.
Mambo bulbul.
Karibu sana.
Asante sana.
Hii si tu uwekezaji, pia tutoe shukrani za dhati kwa uwepo wa urafiki, mahusiano thabiti kati ya Mjini FM na NMB Bank kwa pamoja ndio tumewezesha hili.
Asante sana
Na ndio maana tunasema kwetu ni kwako.
Ni kwako.
Yani na nyinyi NMB karibu yako.
Yako.
Umeona vitu vinavyokaribiana pale.
Na vina vipo.
Imekaa vizuri hiyo.
Yes. Mimi bwana ni mtu ambaye na asili ya kutoka kaskazini mwa Tanzania. Na kaskazini mwa Tanzania, Mr. Ferdinand, Tunazungumzia Kilimanjaro.
Ndio.
Na Kilimanjaro, utashi wetu, faraja yetu, starehe yetu ni kuhakikisha mwezi wa 12 lazima turejee nyumbani tukale nyama, tunywe, tuhesabiwe, tuwe renewed, turejee daa tuzichote.
Mkahesabiwe.
Sawa kabisa.
Sasa kinachonifurahisha zaidi NMB mkasema Mchaga uendi kwenu hivi hivi.
Of course.
Tunakutengenezea bonge la mpango uondoke nalo Disemba.
Sawa kabisa.
Mtu leo hii anayekusikiliza wa Roundabout 92.5 Mjini FM akisikia bonge la mpango Nelly alikuwa analipigia kelele kila siku. Ni nini, Ferdinand?
Asante sana Comrade Justin na Madam Nelly kwa kunikaribisha Mjini FM.
Ndio. Karibu.
Kama ulivyosema, nimefurahi kuendelea kuwa na mahusiano NMB na Mjini FM.
Yes.
Lakini Justin, kama ulivyosema kwamba nimekuja hapa kuleta bonge la mpango.
Ndio.
Lakini tunamalizia tunasema bonge la mpango, mchongo ndio huu.
Bonge la mpango, mchongo ndio huu.
ndio
Ukitamka neno mchongo ndio huu, inanijia picha ya haraka namuona kabisa Mr. Seka Urio ambaye sasa yeye ni meneja wa kanda ya Dar es Salaam. Moja kwa moja anapenda sana kusema mchongo ndio huu, mchongo ndio huu.
Sawa kabisa, na amenituma kwa sababu amebanwa na majukumu. Kwa hiyo amesema niwahabarishe Watanzania hasa wana Dar es Salaam kwamba NMB mwaka huu tumekuja na bonge la mpango.
Ndio.
Alafu tunaitikia mchongo Lakini hii kampeni yetu ya bonge la mpango
Mchongo ndio huu.
ndio kaka,
sio ya mara ya kwanza. Hii ni mara ya 4 mfululizo.
Okay.
4 consecutive seasons.
Exactly. Tunasema hii ni phase 4.
Sawa.
Na tumekuwa tukiileta hii kampeni mwisho wa mwaka.
Okay.
Mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ni mpango, bonge la mpango awamu ya 4.
Bonge la mpango awamu ya 4 phase 4.
Lakini mwaka huu tumekuja na bonge la mpango ambao ni babu kubwa zaidi. Yaani iko advanced kuliko bonge la mpango ya miaka iliyopita.
Iliyopita. Imeongeza mpango wake.
vitu Na utaona kwa nini tunasema mwaka huu ni babu kubwa. Kwanza kabisa hii kampeni yetu ya bonge la mpango.
Ndio.
Kwanza tunahamasisha wananchi wenzetu waweze kujiwekea akiba.
Okay.
Sawa.
Lengo kubwa kuweka kwa sababu Waswahili wanasema akiba
akiba, haiozi. Uko sahihi.
Umeona eh? Lakini tumeilenga kipindi hichi cha mwisho wa mwaka kama ambavyo tumesema watu wa kaskazini wanapenda kusafiri. Kwa hiyo tumeatachi zawadi kwenye hii bonge la mpango Moja kwa moja.
moja kwa moja.
Kwa zaidi ya kuweka akiba lakini utapewa zawadi. NMB tunakuzawadia.
Right.
Umeona hapo?
Wewe unafundishwa jinsi ya kuhifadhi fedha
akaunti yako
ya kwako wewe binafsi.
Sawa kabisa.
Lakini hapo hapo pia na zawadi unazawadiwa.
Sasa unataka nini tena?
kabisa, Ya, na hii ni mojawapo pia ya NMB tunavyorudisha kwa wateja wetu.
Ndio.
Kwa namna mojawapo ya
tafsiri sahihi ya bonge la mpango
kwa wateja wetu. Kwa hiyo tuna zawadi za kutosha. Kwanza fainali kabisa ambayo niseme tu hii kampeni imeanza mwezi wa 9 tarehe 25 mpaka tarehe 19 mwezi wa 12 Ndio grand finale.
Septemba 25 ndio grand finale. 5 days kabla ya Christmas.
Exactly.
Yani huyo mtu ndo akibubudua hiyo mia.
Ndio maana ya bonge la mpango.
Unaiona Christmas venye inakuwa sasa.
Hello. Utaoga hizo hela. Kwa mfano ile siku, mfano tarehe 19 finali kashinda mpunga ukaingizwa, tunazichukulia sasa zile fedha ziko 5,000 5,000 na kuzijuaga 5,000 5,000 za NMB zinavyokuaga mpya, ukazimwaga hivi kitandani hivi, si unaogelea kabisa hivi kama swimming,
yani unatoboa.
Mr. Ferdinand, mimi nataka kufahamu maana najua saizi msikilizaji yuko makini kweli kweli.
Sawa sawa.
Ili kusudi aweze kujipatia zawadi, lakini pia pengine kufikia kwenye ile grand finale kupata hilo bonge la mpango.
Sure.
Pengine vigezo na masharti ili kupata hizo zawadi ni nini hasa kwa huyu ambaye tayari ni mteja wa NMB?
Asante sana Madam Leni. Yaani masharti yake ni kama vile hamna masharti. Ni kwamba uwe mteja wa NMB
moja,
sawa,
alafu uweke akiba kwenye akaunti yako kuanzia shilingi 100,000 na kuendelea.
Okay.
Ya, kwa hiyo ili uweze kuingia kwenye draw ya kupata zawadi mbalimbali lazima uweke Akaunti yako iwekewe hela kuanzia shilingi 100,000.
Shilingi 100,000.
Kwa yule ni mteja wa NMB.
Mhm.
Lakini kama sio mteja wa NMB, unaruhusiwa kufungua akaunti sasa.
Mhm. Okay.
Ukishafungua akaunti unaweka amount ambayo inaanzia 100,000 na kuendelea.
Okay.
Sawa.
Lakini hatujawaacha wajasiriamali wadogo wale ambao tuna akaunti NMB ambayo ni inafunguliwa kwa shilingi 1,000.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukishafungua hiyo akaunti unaweza kuweka amount kidogo kidogo mpaka ukifikisha 100,000 unaingia kwenye draw
Kidogo kidogo. Mm.
Ndio.
ya kushinda hizi zawadi ambazo tulizo nazo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hii inawalenga wateja wa NMB, lakini pia na wale ambao sio wateja wa NMB ni wakati mwafaka sasa.
Mm. Mhm. NMB unaweza ukafungua akaunti leo na ukaanza kuweka na ukaingia kwenye draw moja kwa moja.
Yes. Kwenye draw moja kwa moja.
Halo?
Yeah. Kwa hiyo masharti ni marahisi sana.
Sawa. Ni rahisi kwa kweli.
Ni marahisi sana. Kwa hiyo kuna akaunti mpaka ya shilingi 1,000.
Na
Kwa hiyo nina
sawa.
Mhm.
imani kabisa kila mtu anaweza akashinda zawadi ambazo NMB imeziandaa.
Zinatolewa.
Sawa.
Okay.
Yeah.
Kitu ambacho nakumbuka kuanzia Septemba 25,
Yes.
kuna watu ambao walianza kufumua, maana mimi niseme kupata,
Mm.
Sawa kabisa.
walianza kufumua mzigo wa bonge la mpango kuanzia kwa wiki, na kuna watu walianza kububudua kwa mwezi, na kuna mtu anasubiri kupiga ule mshindo wa mwisho wa tarehe 19 Desemba 2024.
Ah. Halo.
Sawa kabisa.
Eh.
Wa wiki walikuwa wanachukua shilingi ngapi ngapi na orodha ya watu wangapi, na wale wa mwezi waliokuwa na kandamiza mzigo kwenye akaunti zao za NMB wamechukua ngapi ngapi, kuna kwa muda gani?
Mhm.
Watu wanatakiwa kufahamu ili na wao, kwa sababu bado nafasi ipo na tunapoelekea upo.
Na muda pia upo bado.
Watu wa Tanzania muda wanao kwenye kila jambo.
Ah, sawa.
We masiara nini?
Umeona eh? Ya, kwenye hii kampeni ya Bonge la Mpango mchongo ndio huu,
Ndio.
Mhm.
tulikuwa na utaratibu kwamba kuna washindi wa wiki kama ulivyosema.
Mm.
Yes.
Kila wiki kuna watu 10 ambayo kila mmoja anachomoka na shilingi 100,000.
Kila wiki kwa watu 10 walikuwa wanachukua
Kila wiki watu 10
Laki moja moja.
100,000.
100K.
Exactly.
Mm.
Kaba!
Unachomoka nayo. Lakini pia mwisho wa wiki tulikuwa mwisho wa mwezi, sorry, kulikuwa na washindi 4, kila mmoja anaondoka na shilingi milioni 5.
Mwezi, yes. Ndio.
Halo.
5M.
5M.
Yani kila mwezi kuanzia Septemba 25 kuna watu walikuwa wanachukua milioni 20 wanagawana watu wanne.
Yes. Watu 4.
Yaani akaunti yako, akiba zako na M5 pia ni za
Yeah.
Sasa kutusikiliza kote kwenye roundabout, hata kutucheki DM hawa Tanzania wenzetu vipi hawa Ferdinand?
kwako. Hiyo ndio bonge la mpango kwa kweli. Mchongo ndio huu.
Mchongo ndio huu, NMB karibu yako.
Huyu wa finali huyu mimi bwana nitakufa naye.
Eh.
Pambana, muda bado upo.
Kwa sababu Ferdinand unafahamu jinsi ambavyo unafanya miamala kwa hasira.
Najua.
Yaani naamini kabisa na mimi ni mmoja wao
Hauna kismati.
Sawa sawa.
kabisa kabisa kabisa. Yaani mimi Ferdinand najisikia faraja.
Eh.
Kwanza NMB, nikueleze ukweli Nelly, siku ambayo nilikuwa na Ferdinand tulienda pale na Hans, producer wetu wa Roundabout, akaniambia mara ya mwisho lini kutumia akaunti yako?
Mhm. Mm, mm, mm. Mhm.
Nikamwambia before sijaenda Zanzibar, ilikuwa mwezi wa 4 Pasaka pale nilifanya miamala mingi sana.
Mm, mm.
Kwa hiyo kuna muda fulani hivi fedha ilikuwa inaingia tu kidogo kidogo hivi, lakini ilikuwa haina mzunguko wa kutoka na kuingia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilivyosikia hili jambo, kuna yale maini ya uzazi. Unajua yale baba, nyinyi mna tumbo la uzazi.
Mm.
Sisi wa baba kwa sababu damu yetu ndio inaenda kutengeneza, na kwa sababu mfumo wa damu lazima upite kwenye maini, ilinichuruzika pale ofisini kwa Ferdinand.
Eh, baba.
Kulikuwa na AC kali sana, lakini kuna kajasho fulani ka wivu kakanchuruzika nyui, nikasema hapana.
Wivu.
Yes, na ni wa kujenga, lakini nikasema hii siachi.
Sawa.
Nimekuwa na spidi sana na naamini mimi just in case Nelly au Frankie Kashonde au mfanyakazi yoyote wa Mjini FM 92.5, lakini huyu ambaye tunamtangazia na kumhabarisha kupitia Roundabout Mjini FM, kwa sababu tunaimba week in week out kwamba jamani kuna hili, jamani kuna hili.
Mhm. Ndio. Mhm.
Mimi
Mm.
naamini mshindi wa grand finale atatokea kati ya watu ambao wanaamini kwetu ni nini?
Mm.
Ni kwako.
Kwetu ni kwako, hiyo imekaa vizuri.
Kwa sababu ukishakuwa kwetu ni kwako, karibu yako ya NMB haiwezi kuwa mbali.
Eh. Karibu yako ni hapo.
Na NMB Hawajakuwa wachoyo kukusababisha wewe uweze kumiliki akaunti.
Kabisa kabisa.
Wameileta akaunti mpaka mtaani kwako kwa mawakala pale mtaani.
Buku moya unafungua akaunti.
Umeelewa? Hakuna milolongo, hakuna.
Na unaweza kudunduliza. Sio lazima uweke 100,000 papo hapo.
Thank you very much. Usemi wa haba na haba hujaza kibaba upo wazi sana kwa NMB.
Exactly.
Ferdinand, nini ambacho unawaambia msikilizaji wa Mjini FM ambaye aidha hana akaunti sasa hivi ya NMB au yule tayari ambaye anayo lakini hadili nayo mara kwa mara kufanya miamala na kuendelea kuweka?
Ndio comrade.
Hebu zungumza na huyu Mtanzania au huyu msikilizaji wa Mjini FM.
Asante sana Comrade Justin. Kama nilivyosema, masharti ya bonge la mpango ni kuweka fedha kwenye akaunti yako.
Sawa.
Kama una akaunti itumie kuanzia sasa hivi. Weka hela, make sure kwamba katika kipindi hichi cha kampeni at least umeshafikisha 100,000 ili uweze kuingia kwenye draw.
Kuingia kwenye draw.
Lakini kama una akaunti 100,000 tu.
100,000 tu.
Ulikuwa hujaipata hiyo?
Ya, kama una akaunti, kama ulivyosema sisi tuna wafanyakazi wetu ambao wanakufungulia akaunti popote ulipo.
Of course.
Yes.
Kwa shilingi 1,000.
Bas.
Na uzuri kwamba sisi tuna kituo pia cha huduma kwa wateja.
Ndio.
Ambapo kiko wazi masaa 24. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu ukasema popote ulipo, na kama unavyojua NMB ni karibu yako, iko kila sehemu.
Of course. Pap, pap.
Unasema niko mahali fulani, unakuja unafunguliwa akaunti, unaendelea kuweka fedha, basi unaingia kwenye draw ya kushinda.
Direct.
Direct.
Hujachelewa yani.
Hujachelewa. Kwa hiyo kikubwa, watu wakimbizana na hichi kipindi ambacho kimebaki.
Kipindi hiki. Na hichi cha moto hiki.
Tuna kama wiki 3 hivi.
Hello.
Kwa hiyo ni za kuchangamkia.
Na hivi vitu viko automatic.
Wiki 3 za moto.
Viko set up kabisa. Hakuna mkono wa mtu.
Ndio maana
Na walio seti system hii wana roho ya huruma.
Hakuna janja janja.
Wana roho ya utu. Hii ikiingia hii milioni 100 kwa mimi jamani kama naiona hivi.
Yaani mimi nachotaka kumwambia msikilizaji wa 92.5 sasa hivi, hakuna kitu kizuri kama kumaliza mwaka bila stress.
Yes. Kabisa.
Unajua na kuanza mwaka bila stress.
Yani
Na maana zile stress za sikukuu, sijui watoto wapendeze, sijui vacation, makodi,
Ada, kodi na mambo mengine pale.
Na Januari ya.
maada, yote unawaachia NMB.
Sure. Kwa jinsi ambavyo namfahamu Ferdinand, ye mwenyewe ana stress za Januari. Alafu wao kwa roho ya utashi NMB wakakaa cabinet wakashauriana, wakaiweka hii kwako. Hebu fikiria.
Tumrudishie nini jamani mteja wetu?
Hiyo wamekufikiria wewe msikilizaji wa Mjini FM ambaye ni mteja wa moja kwa moja wa NMB, na wewe ambaye hujawahi kuwepo na akaunti ya NMB, ni muda wako kufungua akaunti shilingi 1,000.
Yes.
Yaani wewe unakuwa mmiliki wa akaunti ya NMB kwa shilingi 1,000, yani shilingi mia mia zile 10, yani shilingi 50 50 20, shilingi 500 500 coins zile mbili tu.
Bwana bwana. Hello.
Chapati mbili tu, unajinyima chapati mbili.
Chapati mbili, hebu
Yaani chapati mbili alafu unapata mchongo ndo huu.
Fikiria. Alafu unajiwekea tu ndani ya muda huu uliosalia, kwa sababu mpaka tufike tarehe 19, leo ni tarehe 28.
Yes.
Tuna wiki kama 3 hivi.
Almost wiki 3 tu.
Yes.
Siku 3 hizi hapa tukijaza pale 22. Una nafasi ya kudunduliza kufikisha 100,000, ujiingize moja kwa moja kwenye draw ambayo grand finale 19 December mzigo unamwagika.
Na mimi nakubaliana na Ferdinand kwamba kweli nyie mmeamua kurudisha kwa wateja wenu, kwa sababu masharti sio mazito kama ya waganga wa kienyeji.
Hamna hivyo vitu.
Yaani ili kusudi ukose. Unajua kuna zile kwamba ili ukose wanakukomoa.
Yes. Tengeneza mazingira mazuri.
Masharti ni rahisi sana.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwamba unafungua akaunti 1,000, unadunduliza kama unaweka kwenye kibubu.
Yeah. Mpambano ukoje so far?
Ya, labda niongezee kidogo.
Sawa.
Yes.
Zawadi ambazo nimezitaja ni kwamba bado sijamaliza.
Sawa.
Sawa.
Tunazo zawadi, yani tumejaribu kuangalia mahitaji ya wateja wetu wote.
Okay.
Lakini pia tumewakumbuka pia na wakulima. Kuna kanda zetu ambazo zinashughulika na kilimo kama Mtwara hivi,
Safi.
Ndio.
kanda ya Magharibi, Tabora huko, kusini kule Highland, ya.
Mikoa ya Nyanda za Juu Kusini.
Kwa hiyo tumeleta pia zawadi ya vifaa vya kilimo. Tunazo pawatila. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumetenga pawatila kama 9 hivi mpaka kampeni iishe. Lakini so far tumeshapata washindi wa pawatila kama 3. Na kama unavyofahamu pawatila ina hela nyingi kidogo. So, kama milioni 16 na kuendelea.
Jinsi ya kulipata pawatila. Pawatila ni nini tafsiri? Maana kuna mtu ambaye si mkulima lakini anajua mkulima wake anatumiaga pawatila. Hebu mfafanulie mtu wa NMB.
Pawatila ni chombo fulani kama katrekta kadogo hivi.
Thank you.
Kinarahisisha shughuli za
Mlima.
Za kilimo.
kilimo.
Ya, kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshapata mshindi wa Pawatila Mtwara, ameshapokea Pawatila yake.
Sampile nungu sakumeme na kabeba huko.
Exactly. Lakini pia
Famasiara nini wewe?
Ukishimama Nchale.
Ukiinuka Nchale.
shapatikana mwingine huko Tunduma ameshapata pawatila yake
Bwana, unaona mikoa ya nyanda za juu kusini wanalima sana.
na mwingine ya yupo mmoja ameshapatikana Kahama huko ameshakabidhiwa.
Bado nyumbani kule Tabora sijasikia.
Kanda ya Ziwa,
Aha.
Yes.
majitu magumu kabisa, safi, beba baba.
Na mpaka mwisho sasa tunategemea zingine bado 6 zinasubiri washindi ambapo bado hatujawachezesha draw.
Mwingine kazi kwako wewe bwana wewe.
Tumeshachezesha draw ya mwezi mmoja.
Okay.
Kwa hiyo tuko vizuri,
Safi
Mbali na pawatila pengine kuna zawadi za tofauti na pesa.
lakini za kutosha, za kutosha.
sawa.
Mabachela wenzangu tumewaandalia pia kuna vifaa vya ndani, friji, smart TV, friji tena ile kubwa sio ndogo.
Ai! Jokofu la maana, weka vizuri pale.
Yenye milango miwili na kuendelea.
Double door.
Exactly.
Kama namuona Fudenge, twende.
Umeona eh? Lakini pia kuna majiko ya gesi,
Smart TV umeizungumza hapa inches ngapi?
inchi za kutosha, inchi 50, sio ndogo.
Unamuona Cristiano Ronaldo kama unapiga naye story.
Wewe wacha wewe.
Umeona eh? Lakini pia tumeandaa pikipiki zile wanaita Toyo, miguu mitatu ile, ziko kama 10 hivi.
Sawa. Pap.
Yes, kwa hiyo
Hello.
Na hesabu ile ni 45,000 ile ndio.
utaratibu ni ule ule. Fungua akaunti, weka fedha inayozidi shilingi 100,000.
Ndio. Ndio. 100,000.
Una akaunti yako, weka fedha inayozidi shilingi 100,000.
Ndio.
Kwa hivyo unaingia kwenye draw.
Moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye draw.
Kwa hiyo fedha yako ipo, lakini tunakuzawadia. Ndio maana NMB karibu yako na bonge la mpango, mchongo ndio huu.
Hapo nataka kuuliza swali.
Yes.
Kwa hivyo yani ili uweze kufikia sasa ile nafasi ya kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda, ni swala la kuweka tu pesa ama pia kufanya na miamala?
Ndio. Kikubwa zaidi ni kuweka fedha.
Okay.
Ukiweka fedha lakini unatumia, unaruhusiwa pia kutumia, unaweka, unatumia. Lakini kikubwa uendelee kuweka fedha kadiri unavyopata.
Okay. Sawa.
Yeah. Na mwisho ndio hivyo limezungumza kwenye grand finale, ndio tutakuwa na hiyo mshindi wa shilingi milioni 100.
Ndio.
Kwa hiyo sio padogo kwa kweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Na mimi niseme hivi, mzigo ulianza Septemba 25.
25 ndio.
Kuna watu walikuwa wanatoka, kuna watu walitoka kwa shilingi 100,000 moja za wiki, watu
Unatamatika? Yes.
Za kutuza.
10.
Sawa kabisa.
Kuna watu wametoka 4 kwa kila mwezi, wamechukua shilingi milioni 5 5.
Milioni 5.
Sawa sawa.
Na mzigo unakwenda grand finale 19 Disemba 2024.
24.
Lakini hizi ni fedha. Sawa? Ankara.
Kabisa.
Nasikia harufu ya Ankara. Lakini haikutosha. Tanzania kwa asilimia 68 mpaka 70, uti wa mgongo ni kilimo.
Kilimo.
Kilimo ya.
Kamlenga mkulima direct, sio indirect, direct.
Direct.
Kwa jitihada zake, kuhifadhi kwake, kuona umuhimu wake wa kuhifadhi fedha, NMB Bank tayari kusini mwa Tanzania wamevuna. Inaitwa nini hiyo?
Kahama, Pawatila.
Pawatila.
Pawatila ya.
Ruvuma wamechukua, mikoa ya nyanda za juu kusini, lakini kanda ya ziwa Kahama imekwenda, na zilizosalia ni 6 Pawatila kwa ajili yenu watumiaji wa NMB Bank.
Yes.
Na kuna toyo kama 10 hivi zina.
Toyo kama 10 hizi zinasaidia sana kwa ajili ya kuhamisha mzigo kutoka pahala pamoja kwenda kwingine.
Yes.
Sokoni hesabu kwa siku, ukiwa na toyo, yule anayefanya biashara unayemkabidhi dereva anakuletea hesabu shilingi 45,000 kwa siku.
Alo.
Yes, I know.
Sawa.
Lakini wakaona haitoshi. Kuna TV, smart TV kubwa kabisa za wenye uwezo.
Nchi 50. Usiseme tu Smart TV.
Yes.
Smart TV nchi 50 pengine na kuendelea.
50 na kuendelea.
Yeah.
Lakini kuna majokofu ya kutosha. Hawa ni NMB.
MB.
Wanakwambia NMB karibu yako. Kitu gani ambacho unatuambia cha mwisho ambacho tunamaliza nacho, Ferdinand?
Asante sana comrade. Cha mwisho mimi nitasisitiza tu Watanzania wenzangu, huu mchongo usiwapite.
Mchongo ndio huu.
Naomba washiriki kwenye huu mchongo.
Ndio.
Ya, huwezi kujua bahati yako ni lini.
Kwa kweli.
Inawezekana ni wakati huu.
Inawezekana
Ni wakati
Ndio wakati wako.
na wasikubali mchongo huu ufanyeje?
huu.
Uwapite. Kazi yao moja, kuweka fedha kwenye akaunti yako.
Hakikisha unafungua akaunti na isipungue 100,000 kwa kuanzia.
Unaweka akaunti 100,000. Exactly. Kwa hiyo nadhani tukienda hivyo tutakuwa vizuri zaidi.
Ubarikiwe sana Ferdinand, Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi.
Nina swali kwake.
Tushafunga Frank.
Ni
Tunaamini Mwenyezi Mungu Ataendelea kuweka wepesi kwa Watanzania Roundabout ya Mjini FM. Ubarikiwe sana Ferdinand.
Kwa kweli cha kuongezea hapo, karibu yako NMB, lakini pia unaweza kusikia a very calm voice kwamba customer care pia ni rafiki.
Asante sana, asante sana.
Of course.
Unaona anavyoongea, eh? Hapayuki, haropoki, ametulia. Kwa hivyo nafasi yako msikilizaji, kama hukuwa na account ya NMB, hata ukienda kufungua leo bado uko kwenye nafasi nzuri ya kuingia kwenye draw na kushinda power tiller, pengine fridge, nini umesema pale?
Toyo.
Toyo, power nini kingine, TV.
TV. Milioni 100.
Milioni 100. Jamani, kwa kweli mchongo ndio huu.
Yes.
Kabisa, kabisa.
Barikiwe sana na shukuru sana Ferdinand Mpona, kaimu meneja wa kanda ya NMB Dar es Salaam.
Asante sana Comrade Justin, Madam Nelly.
Madam Nelly. Yes.
Nimewashukuru sana, karibuni sana NMB na nyinyi pia.
Karibu tena na wewe.
Asante sana.
Sawa.